Mwamini Mungu kwa moyo wako wote, alafu wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote, mkiri yeye, alafu naye atanyoosha mapito yako. Sasa kumbe kama kuna jambo ambalo leo hii tunazungumza linakukwamisha kufanikiwa, kama kuna mkwamo wote ambao mpaka leo unao, kuna mtu yuko hapa anajiuliza, nawezaje kufanikiwa kwenye maisha, kwenye eneo la fedha? Nawezaje kufanikiwa kwenye eneo la magonjwa? Nawezaje kuwa huru mimi kama mimi? Nawezaje kushinda hofu? Kuna andiko moja ambalo tayari linakupa majibu, nakwambia katika njia zako zote. Maana yake una madeni, una magonjwa, una matatizo yoyote, katika njia zako zote. Mungu angesema katika njia zake ingekuwa ngumu, kwa sababu kuna mwingine angesema hivi, sijui njia zake, lakini akasema katika njia zako zote. Una kazi moja ya kufanya. Unafanyaje? Unamkiri yeye. Unamkirije? Baba, katika mkwamo huu simwangalie mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kumsaidia, ni wewe. Na ili kuambia, kuonyesha kabisa ni wewe, sitampigia mtu simu mpaka umeniambia, sitamlalamikia yoyote, hata kama uchelewe kutokea, mimi nitabaki kwenye hapa. Nitabaki kwenye hapa nikikusubiria wewe, kwa sababu umeniahidi jambo hili. Katika njia zangu zote nikikukiri wewe, una jambo unafanyaga. Jambo gani? Unanyoosha nini? Mapito yangu.